Sana ya kutibia tatizo la kansa, kansa ya aina yoyote inayokusumbua hapo nyumbani. Dawa hii unaenda kuiona leo ni tiba kabisa. Nafikiri unafahamu mti unaitwa muharadali, ndo huu unaopita hapa mbele yako. Huo mti huo unazaa matunda. Haya matunda ambayo ni haya ambayo unayaona yanapita kwenye skrini yako pia. Nafikiri umewahi kusikia pia haradali, haradali, haradali. Na Wakristo nafikiri mnafahamu kwa sababu kwenye vitabu vitakatifu kwenye Biblia imeandikwa kabisa, ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali unaweza hamisha milima. Pengine ulikuwa hujui haradali ni nini. Ndio haya matunda unaona. Nafikiri unaweza kuona pia na mbegu zake jinsi vilivyo vidogo hivyo. Hii ndio haradali. Iko sehemu nyingi sana. Watu wa pwani nafikiri ndio miti ambayo tunapanda nyumbani kama miti ya kivuli, tunapanda kwa ajili ya kivuli, lakini hatufahamu kuwa ni dawa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuchukua majani ya huu muharadali alafu chemsha. Chemsha tu kama vile unachemsha vitu vingine. Chemsha alafu utakuwa unakunywa yale maji kikombe kimoja kutwa mara mbili. Asubuhi kikombe kimoja na jioni kikombe kimoja. Utakuwa unafanya hilo zoezi kila siku, kila siku, kila siku mpaka mwezi mmoja, kati ya mwezi mmoja mpaka miezi mitatu. Inategemea kansa yako ni ya aina gani au imeshakukula kwa kiasi gani, kwa sababu tunasema kansa ziko za stage. Kuna stage 1, 2, 3 mpaka stage ya 4. Stage ya 4 ndo mbaya zaidi, lakini zote zitatibika, sema tu tutatofautiana muda. Yule mwenye stage 4 atatibiwa kwa muda mrefu, huyu mwenye stage 1 atatibiwa kwa muda mfupi. Kwa hiyo nafikiri umeweza kunielewa vizuri. Ni kuchukua tu haya majani kuchemsha basi. Lakini inawezekana pia wewe sehemu ambayo upo hii miti haimei, haipo, unaweza ukaagiza kwa mtu ambaye yeye yupo, lakini mwambie afanye hivi, achukue majani mengi alafu ayatwange yakiwa mabichi, ayatwange alafu aanike. Jua likitoka na anika mara moja pap, yanakauka, alafu ule unga anakuagizia wewe. Saga vizuri upate unga laini, alafu utakuwa unatumia kile kijiko kikubwa kimoja, unachemsha kwenye maji ya vikombe vitatu. Chemsha mpaka vibaki vikombe viwili, alafu unachuja vizuri. Kikombe kimoja utakunywa asubuhi, kikombe kimoja utakunywa jioni. Nenda na utaratibu huo, nenda na utaratibu huo, naamini kwa uwezo wa Mungu mambo yatatulia kabisa. Hata kama umeambiwa hii kansa itapona.